Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana, inasemekana kwamba Mama Dangote ni kwamba ni kama anajaribu kumzimia data Zuchu, na habari hii ni mahususi kabisa inamhusu Mama Dangote. Sasa basi, kwa jinsi ambavyo maisha yanavyozidi kwenda, ni kwamba Mama Dangote yeye pamoja na Zuchu mambo hayapandi kabisa. Hayapandi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ameshtukia kwamba Zuchu ni kama ameshinda vita hivi. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba kumnyima raha. Sasa kwa nini akose raha wakati dunia yenyewe, maisha yenyewe mafupi? Sasa inasemekana kwamba Mama Dangote amempiga marufuku Zuchu kwa Diamond. Unaambiwa bwana huko ndani za ndani kabisa kwamba Mama Dangote pamoja na Zuchu unaambiwa kwamba haziivi hata kidogo. Hata kidogo. Na unaambiwa kwamba Mama Dangote ni kwamba amemwandalia kampeni kabambe Zuchu ili aweze kuachana na Simba. Na kabisa kabisa tunaona pia ameanza vitimbu, kwa sababu nilikwambia kabisa kwamba haya mambo yanaanzaga taratibu taratibu, lakini mwisho wa siku yanakuwaga kweli. Alienda Zari akashindwa, akaenda Hamisa akashindwa, akaenda Tanasha akashindwa. Sasa hili la Zuchu, Zuchu bwana inabidi ajipange kweli kweli. Sasa unaambiwa kwamba kwenye siku ya wanawake duniani, inasemekana kwamba Mama Dangote aliingia pale kwenye ile show kwa sababu alikuwa na perform pale, alikuwa ni Zuchu. Sasa inasemekana kwamba baada ya kuperform Zuchu, yani baada tu ya Zuchu kuperform, Mama Dangote ndio akaingia. Alivyoingia hakumsalimia Zuchu. Yani kwamba alimzimia data tena ya public, kwa sababu tunajua pale kuna viongozi kibao, kulikuwepo na speaker wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson na wageni wengine kibao. Sasa tunaona sherehe ilikuwa ni nzuri sana, lakini Mama Dangote alitokea tu mwishoni baada ya mziki kuisha, watu wa Zuchu na yeye ndo akaingia. Na alivyofika hakumsalimia. Hiyo inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote hataki mazoea na Zuchu, na anamuonyesha kabisa kwamba wewe inabidi ukae mbali na mwanangu. Yani kwa staili hiyo tu mtu mzima tu anaelewa kabisa kwamba Zuchu inasemekana kwamba hatakiwi, yani amepigwa marufuku. Yani inaonekana kabisa kwamba moto umewaka. Moto umewaka kweli kweli. Mama Dangote amechachuka, unaambia kwamba yani kachachuka kweli kweli, hataki na hamtaki Zuchu. Sasa baada ya hapo ambapo alipokuwa hajamsalimia ni kwamba Mama Zuchu akataka kuondoka. Zuchu alitaka kuondoka kabisa katika maeneo yale ya Mlimani City, lakini alipofika nje akakutana na management. Management hapa nazungumzia Babu Tale, nazungumzia Mkubwa Fella, nazungumzia Salam. Hao wote walikuwa nje kwa sababu ilikuwa ni siku ya wanawake, kwa hiyo management ilikuwa nje ikiwasubiri sasa ili waondoke wote. Sasa management ikamwambia kwamba inabidi urudi ndani, huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa ni kwamba yaani inasemekana kwamba anaiva taratibu kama wali. Anaiva taratibu kabisa, kwa sababu ni kwamba nje utoki, ndani ni moto. Kwa hiyo Mama Dangote amewasha moto kweli kweli. Zuchu ana wakati mgumu, na inasemekana kwamba wote walikaa mstari mmoja, ila ni full kuchuniana na hata kuangaliana. Yani maana yake hakuna anayemwangalia mwenzake na hakuna anayemwangalia mwenzake. Yani Mama Dangote anampiga jicho na Zuchu anakausha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutokana na nguvu alionao Mama Dangote, Zuchu anapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu ameingia katika vita ambayo haitambui maskini ya Mungu. Kama mwanzo nilivyokuambia kwamba Zari alishindwa, Hamisa alishindwa, Tanasha alishindwa, Wema alishindwa. Kwa hiyo hao wote ni kwamba walishindwa kuwa karibu na Simba kwa sababu Mama Dangote hataki mwanamke yoyote awe karibu na mwanae, kwa sababu anaona kabisa kwamba hao wamefuata pesa tu na mali. Mwisho wa siku Waweze kumteka moja kwa moja, halafu mwisho wa siku Mama Dangote aishi maisha ya ajabu. Pengine labda Diamond pengine anaweza akawabadilishia staili ya maisha na pengine labda akaisahau familia. Kwa hiyo bwana Mama Dangote bwana amempiga marufuku, na hayo marufuku bwana ni kwamba Zuchu mwenyewe unaambiwa kwamba haya ni matukio ambayo bwana mtu una give up mwenyewe, unakata tamaa mapema, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote ni kama anataka Zuchu akate tamaa, akate tamaa, aachane na Simba, na baada ya kuachana na Simba basi aweze kufanya vitu vingine, na hili aweze kuishi kwa amani. Ili aweze kuishi kwa amani Zuchu inabidi amsikilize Mama Dangote anataka nini, na inabidi akubaliane na Mama Dangote anachokisema cha kwamba aachane na mwanae. Akiendelea na mziki basi atakuwa marafiki, lakini akiingia katika mahusiano ya kimapenzi basi Mama Dangote ndipo hapo rangi zake zinapoonekana. Na sio Mama Dangote tu, hata Esma Platnumz unaambiwa kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Yaani Esma naye pia amemzimia data, na inasemekana kwamba wenyewe kwa sasa hivi Zuchu amezimiwa data na anayepewa airtime kwa kipindi hiki ni Alia. Alia ambaye ni mtangazaji wa Refresh pale Wasafi Media, au sio? Na Zuchu pamoja na Alia ni kwamba hazihivi. Kwa hiyo ni kama Zuchu amemuingilia Alia dodo lake, na kwa namna moja ama nyingine Zuchu ni kama kaiba mtu, mtu wa mtu. Sasa kuiba mtu wa mtu manake kaiba kama mume wa mtu, manake sasa inaonekana Mama Dangote sio chaguo lake, na ana tabia ya kukasirika sana, kwa sababu anaona kabisa kwamba huyu Zuchu ni kama anataka kuwapanda kichwani. Wenyewe wanataka hiki na yeye anataka hiki. Kwa hiyo sasa wanaanza mdogo mdogo kumzimia data, na hapo unaambiwa kwamba kuna figisu na vitu fulani ambavyo atafanyiwa Zuchu ili yeye mwenyewe aachane na Wasafi. Kwa sababu kinachoonekana sasa hivi ni kama hasikii. Lakini bwana unaambiwa kwamba Simba ni kwamba anamtumia Zuchu, lakini huku Mama Dangote anawasha moto. Kwa hiyo Zuchu asipokuwa makini, asipokuwa imara, anaweza kujikuta kabisa kwamba hata karia yake ya muziki inaenda kuteketea. Kwa sababu akiondoka Wasafi sasa nani atakayeenda kumsupport tena? Na pia wanaambia kwamba management inamsikiliza sana Mama Dangote. Na kama anamsikiliza sana Mama Dangote, maana yake ni kwamba management hiyo iko chini ya Mama Dangote. Kwa hiyo anayo power ya kuweza kumtimua au la. Kwa sasa hivi anakula joto ya jiwe. Aachane na Diamond afanye muziki au aachane kabisa na Wasafi aendelee na mahusiano na Simba. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Toto Media. Hakikisha una subscribe, share, like na comment.